Shalom, shalom. Mlioko nyuma, haleluya. Mlioko nje, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yote nitakayofanya yako ndani ya muda wangu wa mahubiri. Amen. Jina langu ni Amos Christopher Semba. Mke wangu anaitwa Tusanie Mwakalinga, binti wa Kinyakyusa. Tuna mtoto mmoja wa kike, mzaliwa wetu wa kwanza, anaitwa Abigaili. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtumikia Mungu kwa jinsi hii, mimi na mke wangu, naye ni mhubiri pia mzuri tu. Na Abigaili naye anakuja kwa jinsi hii ya utumishi kadiri Mungu atakavyomsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Leo sijaja peke yangu, nimekuja naye pamoja na mwanetu. Kwa hiyo nikuombe tu angalau uje wapungie mkono hapa. Piga tu. Ningekupatia maiki ila tumeambiwa maiki ya madhabahuni isitoke madhabahuni. Kwa hiyo wapungie tu mkono, waambie Bwana Yesu asifiwe. Jamani, popote mtakapomuona huyo binti ndi mke wangu. Somo hili la uchumi, na Mungu ametupa hili somo. Bwana Yesu asifiwe. Isikupe shida, maana katibu nimemsikia vizuri, matangazo wanasikiliza kwa makini sana. Nimemsikia katibu vizuri akitoa matangazo, na tangazo mojawapo amesema mahubiri au mafundisho ya sasa ya wakati huu yalenge sana nini? Corona, yani kuwatia watu moyo kumtegemea Mungu juu ya janga tulilopo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sasa unaweza kusema, mtumishi, hili somo linahusiana vipi? Tutatiwatiwaje moyo kwenye nyakati tulizopo? Haleluya. Ndio maana gari haina gia moja. Ukiona gia ya kwanza utaenda, change imebadilika iko gia namba 3. Hata pikipiki haina gia moja. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukabadilisha gia katikati ya safari. Sinawezekana. Una amani moyoni. Somo tulilonaloandika, uwezo wa Mkristo kufanikiwa kiuchumi. Uwezo wa Mkristo kufanikiwa kiuchumi ndio somo ambalo tuko nalo siku ya leo. Kwa maelekezo niliyokuwa nimepewa na viongozi, sijajua kama kuna mabadiliko au la. Ni kwamba tutakuwa na mfululizo wa wiki hii. Sasa sijajua, Bwana Yesu asifiwe. Sijajua pengine labda kuna mabadiliko, sijajua sana. Sijajua sana, lakini kama tutaendelea tutamshukuru Mungu. Kama tutajifunza tu ipati leo pia tutamshukuru Mungu. Labda baba pale mwishoni ama viongozi watasema amen. Ila maelekezo ndio kwa nimepewa ni hayo. Lakini ikiwa yatakuwa hayo ama kutakuwa na mabadiliko, yote ni mema. Sema yote ni mema. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo neno kuu la somo hili tutakalokuwa tukipita kadiri Mungu atakavyokuwa akituongoza. Mzee Yohana anamwandikia Gayo mpenzi waraka. Anamwambia, kwa Gayo mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake alikuwa anamtakia kufanikiwa katika mambo ya rohoni na kufanikiwa katika mambo ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposema jambo la uchumi, jambo la uchumi ni jambo la kiroho na ni jambo la kimwili pia. Haleluya. Mimi sio mwinjilisti, kwa hiyo sihubiri, ila nafundisha. Mimi Mungu amenipa neema ya kufundisha. Mara chache utanikuta nahubiri, kwa hiyo jitahidi sana usikilize. Na kwa nini sasa tunajifunza somo hili la uwezo wa Mkristo kufanikiwa kiuchumi? Swala la uchumi ni kitu mama kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Sura ya 10 mstari wa 19 kitabu cha Mhubiri, Biblia inasema fedha huleta jawabu la mambo yote. Haleluya. Kwa hiyo swala la uchumi kwenye maisha tuliyo nayo ni kitu mama kabisa kwenye maisha haya ya huku duniani. Haleluya. Haleluya. Ni sehemu kubwa sana ya maisha yetu. Na kwenye utangulizi wa somo hili nimewahi kusema hapa, nilivyokuwa namwambia Mungu sasa narudi tena Ipagala kwa somo hili, tunaanzaje? Tunaanza pale tulipoishia ama tunaanza kana kwamba hatujawahi kuanza? Roho Mtakatifu akaniambia anza upya, songa nalo. Kwa hiyo tunaanza kujifunza kana kwamba hatujawahi kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo matatu ya msingi niseme na wewe tunapoanza utangulizi wa somo hili. Jambo la kwanza, andika: sio mapenzi ya Mungu sisi wa Kristo kuwa maskini, bali ni mapenzi ya Mungu tuwe matajiri. Sio mapenzi ya Mungu kwetu sisi wa Kristo tuwe maskini, bali ni mapenzi ya Mungu tuwe matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 3, Biblia inasema heri walio maskini wa roho, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wao. Bwana Yesu asifiwe. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wao. Kwenye mstari huo Biblia imesema heri walio maskini wa roho. Neno maskini maana yake wahitaji. Kwa hiyo anaongea anasema heri walio wahitaji wa mambo ya kiroho, maana hao ufalme wa Mungu ni wao. Hakusema heri walio maskini kwa jinsi ya uchumi, hajasema hivyo, hajamaanisha hivyo. Japo watumishi wengi wamekuja na tafasiri ambazo wakati mwingine ukiziangalia zinakuwa kama zimepungua. Watakwambia ukitaka kwenda mbinguni uwe maskini. Biblia haikusema maskini wa mwili, ilisema maskini wa roho. Maana yake uwe na uhitaji wa mambo ya rohoni. Kama ambavyo katikati ya janga la corona bado tumemhitaji Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio mapenzi ya Mungu sisi tuwe maskini, bali ni mapenzi ya Mungu tuwe matajiri. Maana Biblia inasema tuliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura yake. Mungu wetu sio maskini. Ukisoma kile kitabu cha Hagai 2:8, Biblia inasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Kwa hiyo Mungu wetu ama baba yetu ni tajiri wa fedha, ni tajiri wa dhahabu. Alivyo baba ndivyo na wanaye tunapaswa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuliumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Ukisoma kitabu cha Marko, andika Marko 10:29 hadi 30 na Mathayo 19:27. Yesu alikaa na wanafunzi wake akiwa anawafundisha. Baadaye mwanafunzi mmoja Petro akamuuliza swali, Bwana Yesu, Bwana mkubwa, tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini basi? Kumbuka wakati huo Petro alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa ni mvuvi wa samaki. Kwa maana nyingine alikuwa anasema, Bwana, nimeacha kazi yangu niliyokuwa naingiza fedha, naingiza mapato, tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini basi? Je, tutaendelea kuwa maskini? Tutalala katika hali ya kutokuwa na uchumi mzuri? Tutapata nini Bwana Yesu? Yesu akaambia, kila aliyeacha baba, mama, ndugu, jamaa wa kiume na wa kike, kila aliyeacha mashamba, aliyeacha chochote kwa ajili yangu, anasema tutapata tena baba. Akawataja tena wale ndugu, tutapata ndugu wa kiume wa kike, lakini akasema tutapata mara 100 duniani na mbinguni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Maana nyingine alikuwa anasema mkinifuata mkawa Kristo mkaja hivi kwa wanaipagala, hamui maskini, muwe na hakika mtafanikiwa duniani mara 100. Bwana Yesu asifiwe.
Mara nyingine anaposema mtapata mara mia duniani, maana yake anasema mtafanikiwa katika maisha yenu ya mwili, lakini kwa hiyo mtafanikiwa rohoni na mwilini. Ndicho kitu Yesu alimaanisha. Kwa hiyo sio mapenzi ya Mungu tuwe maskini. Ukitaka umaskini umeutaka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jambo la pili, kwa nini tunajifunza somo hili kwenye utangulizi wake? Kwa nini tunaliangalia hili jambo la uchumi? Jambo la pili hili, kuna mahusiano juu ya hali yako ya uchumi na hali yako ya kiroho. Kuna mahusiano ya karibu sana juu ya hali yako ya uchumi na hali yako ya kiroho. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na pili. Mzee kwa Gayo mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Maana yake anaposema naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, mambo yako yote yapi? Pamoja na uchumi, pamoja na afya yako njema. Anasema lakini kama in relation to, kama roho yako ifanikiwavyo. Maana yake kufanikiwa kwa mambo yake yote ya mwilini, kufanikiwa kwa hali yake ya kiafya, kufanikiwa kwenye kila kitu, kwenye mazingira ya nje ya mwili, kulitegemea kufanikiwa kwake kwa jinsi ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahusiano kabisa wapendwa, juu ya hali yako ya uchumi na hali yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukiugua huwezi tena kuimarisha uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kabisa. Hali yako ya kiroho ikiwa mbaya. Ayubu 22:21 anasema, mjue sana Mungu ndipo utakapokuwa na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Mjue sana Mungu, maana yake imarika sana katika hali ya kiroho, ndipo mema. Mema yapi? Hali ya uchumi utakapoimarika. Kwa hiyo hali yako ya uchumi ina mahusiano na hali yako ya kiroho. Vice versa is true. Hali yako ya kiroho ina mahusiano na hali yako ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumeona janga la corona duniani. Ukisikiza taarifa za habari, kuna vilio vingi. Si tu kwamba kuna kilio cha corona, kuna kilio cha uchumi pia. Tulisikia siku chache zilizopita waziri wa fedha wa nchi fulani aliamua kujiua. Hakujiua kwa sababu alikuwa na corona. Alijiua kwa sababu alitathmini hasara iliyokwisha fanyika na iliyokwisha patikana kwenye nchi kutokana na janga la corona. Akajua hata kama corona ikiisha, yeye kama waziri wa fedha hana majibu juu ya nchi kiuchumi. Akashindwa kuelewa kwamba uchumi utaimarikaje. Akasema bora nijiue. Naye alikuwa na akili mbaya kweli. Maana yake nini? Kuna mahusiano. Mataifa leo yanalia hali ya uchumi imekuwa mbaya. Kwa sababu gani? Ugonjwa umeingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mafanikio yako ya afya yana mahusiano na mafanikio yako ya kiroho. Hali ya afya ama ya mwili ikivurugika, automatic hali yako ya kiroho pia imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unamkumbuka yule mama kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema ni mwanamke mmoja miongoni mwa wake za manabii alifiwa na mumewe. Baadaye watu waliomuia deni mumewe wakaja kumdai mkewe yule mwanamke. Wakamwambia, mume wako tunamdai, tumekuja kuia deni tulikuwa tunamdai mmeo.
Yule mama amefiwa na mume, amebaki na watoto. Wakawa wameadhimu kuwachukua wale watoto wakawauze, wakawatumikishe huko. Yule mama akaenda akamlilia nani? Elisha. Maana yake nini? Kulikuwa na mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahusiano juu ya hali ya kiroho na mambo ya mwilini. Tunapomtafuta Mungu lazima tujue kabisa kwamba tunatakiwa tusiwe kama yule mtumishi wa Mungu, mumewe na yule mama wa nabii. Lazima uhakikishe kwamba hali yako ya uchumi inakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni ombi yangu kwa Mungu korona isikuguse wala kukusogelea. Haleluya. Kuna watu wengine sasa hivi wanakufa sio kwa sababu ya korona, ila njaa. Jana kana jaribu kuwasiliana na dada mmoja yuko Canada. Namuuliza mnaendeleaje huko na hali? Akanisimulia vitu vingi. Wana mwezi sasa watatu hawajatoka nje, wamefungiwa ndani. Cheki hali zao za maisha. Sema watu wanakufa sana, wengine kwa sababu ya njaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hauna chakula, watoto wanakauka, unaona umeweka reserve ya chakula kinaisha. Maana yake nini? Kama ukutengeneza hali yako ya kiuchumi ikawa imara, ukajiwekea mfumo wa akiba katikati ya majanga yanaweza kutokea mbele, utapita kwenye hali ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye kipindi cha mtikisiko wa uchumi, dunia nzima inapitia. Tito sura ya 3 mstari wa 14. Biblia inasema na watu wetu nao wadumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo ya lazima, huku akijiwekea akiba. Maana yake nini? Wapendwa, tuambizane ukweli. Ndio namaliza hivyo somo. Maisha ya kutumia fedha ovyo ovyo yameisha. Maisha ya kutumia maji ovyo ovyo yameisha. Maisha ya kutumia chakula ovyo ovyo, unapika mawali mengi yanabaki mnaenda mnatupa jalalani, yameisha. Maisha ya kukaa mko wawili, mimi na Abigaili na mwanetu Tusa, mnapika kilo nzima la wali watu wawili, yameisha. Sasa hivi ni budget. Mwambie mwenzio budget. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maisha ya kwenda sokoni unanunua vibaba viwili vya mafuta robo robo yameisha. Weka chakula ndani, akiba. Usitumie fedha vibaya. Rais alisema majuzi, nilimsikia akiwa Chato, akasema tujitume kwenye kazi, maana kuna matazamio ya njaa juu ya nchi. Leo Ethiopia wamevamiwa na nzige. Unaweza ukajiuliza wanalia na corona na nzige juu yao. Hali ya maisha inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lazima tuishi kwa akili katika matendo mema. Lazima tuitunze sana hali ya uchumi ikae imara. Tusitumie vitu lafu. Tuwe na matumizi yaliyo ya lazima. Chipsi kuku mitaani punguza. Haleluya. Haleluya. Lakini neno moja linanifariji kwa Bwana. Daudi akasema, toka nikiwa kijana hata sasa ni mzee, sijaiona mwenye haki ameachwa. Maana yake hata kama uchumi wa dunia utatetereka kiasi gani, tumwamini Bwana ya kwamba uchumi wa wana wa ufalme wa Mungu aliye hai hautatetereka. Tutakuwa na akiba tele kwenye ghala zetu. Yuko awezaye kututosheleza ni Mungu aliye hai peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Yuko ambaye hatotuacha tukafa njaa. Yuko ambaye anaweza akatutunza katika hali zote. Yeye ni Mungu aliye hai peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiogope juu ya korona kwamba imeingia mjini, tunaishije? Biblia inaniambia habari za Ayubu, jambo lile lililolihofu ndio likanipata. Maana yake ondoa hofu. Ondoa hofu. Njia mojawapo ya korona kumshika mtu ni kwa njia ya hofu. Ukishakuwa na hofu, umefungulia mlango wa korona. Nimewahi kujifikiri wahubiri tunapita kwenye mazingira gani? Nikamwambia mtu mmoja, nina ratiba ya Ipagala. Akashangaa sana, akasema, makusanyiko haya. Yaani ushauri wake akatamani nisije kwenye huduma hii hapa. Mtumishi unaenda kwenye makusanyiko ya watu. Sasa umealikwa, mtumishi njoo tuhudumie neno tufariji. Wewe mtumishi unasema, jani mimi siji, kuna korona. Wewe unatakiwa kutoa faraja, unasema kuna korona. Tunapita kwenye mazingira magumu mno. Ni neema ya Mungu tu pamoja na sisi. Yohana 16 mstari wa mwisho akasema, nimewambieni hayo ili muwe na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Dhiki mojawapo ni ya korona, magonjwa, taabu na shida, lakini najipa moyo kwa Bwana. Bwana wangu alishinda, lazima na Amosi nitashinda, lazima na wewe utashinda katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu akasema, Baba, hawa wamo ulimwenguni, japo sio ulimwengu, lakini wamo ulimwenguni, uwalinde na yule mwovu. Yohana 17 mstari wa 15. Yuko Mungu awezaye kutulinda na muovu. Kwa akili zetu hatuwezi. Ni wema wa Bwana pamoja nasi. Simama kwa miguu yako. Usiogope. Fuata sheria na utaratibu tunaopewa na wachungaji wetu na viongozi pamoja na viongozi wa serikali. Zingatia maelekezo. Usiwe mbishi wa kiroho. Sawa? Na usiwe na imani kupita kiasi ikashindana na matendo. Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Kama tunaamini korona haitatusogelea, tuhakikishe tunafanya matendo ya imani pia. Tunawe na sanitizer. Mke wangu atakuwa nayo kwenye mkoba, tunatembea nayo. Nikimaliza hapa najipukuta kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tufuate utaratibu. Amen.